Crazy Rocket now available on PMBet.
Haiwezekani. Sasa kama huwezi kujifunza unaangalia nini?
Kama underrate sana nani Pa Omar Jobe, na concern yake ni kwamba yeye Jobe ndo anatakiwa kumwiga Adamu Adamu, na akasema kwamba mimi nina magoli mengi, yani mimi najifunza kipi kwa mtu ambaye nimemzidi magoli?
Nimemzidi magoli.
Ukiangalia msimu huu kafunga magoli 6 na Pa Omar Jobe nadhani atakuwa na magoli 2, lakini huyu kaingia katikati ya msimu, hilo tusisahau. Kwa hiyo inawezekana kama akivuta soksi vizuri, inawezekana hizo goli 6 ambazo kazifunga Adamu Adamu mpaka sasa hivi akazifunga kwa asilimia kubwa. Na kitu pekee ambacho Pa Omar Jobe hatakiwi kuwa nacho kichwani ni hii kauli, kwa sababu naamini kuna watu tayari wameshamwambia kwamba tunapoelekea kwenye mechi kama hii tayari kuna mtu kashatupa jiwe gizani kuhusiana na wewe. Sasa mchezaji unamjibu vipi mchezaji mwenzako? Ni uwanjani kwenye upande wa matokeo. Pa Omar Jobe akifunga, inawezekana tukipata interview ya Adamu Adamu tena baada ya mechi, kama Jobe akifunga, anaweza akaja na kauli nyingine tofauti ambayo haitakuwa inahusiana na kwamba kwa nini simwangalii Pa Omar Jobe. Naamini kuna vitu vingi ambavyo anaweza akajifunza kupitia kwa nani? Pa Omar Jobe. Of course ni moja kati ya wachezaji ambao pengine mimi naamini kaingia kwenye timu ambayo ipo kwenye kipindi kigumu, kwa sababu performance ya Simba huwezi ukailete tu kwa upande wa Fred pamoja na nani na Pa Omar Jobe, bali tunaangalia timu kama timu. Je, Simba wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanaenda kupata zaidi matokeo? Wamepoteza of course, ukiangalia kwenye upande wa ligi kuu kama mwezi uliopita dhidi ya Tanzania Prison, hauwezi ukasema kwamba haya ni matokeo ya mchezaji mmoja. Ni timu kama timu imefanya mistake, imeenda zaidi kwenda kufanyaje? Kwenda kupoteza.
Mi nitofautiane na Juma. Kuzungumziwa Jobe na kitu kinachoendelea Simba kwa kumuhusianisha Jobe kutofanya vizuri ni sahihi. Yaani hauwezi ukasema Jobe afanye vizuri kwa sababu timu haifanyi vizuri. No. Mimi ni kitu ambacho naikataa kwa sababu tunakuja kuangalia shida ya Simba pengine iko kwenye kupata ushindi. Na hapa tunazungumzia katika michezo ya kimataifa. Of course waliocheza na Ahly, lakini katika michezo ya nyumbani wamekuwa wakipata ushindi. Lakini angalia Simba hata katika hizo mechi inazocheza ina create nafasi ngapi? Nafasi nyingi sana. Ina maana shida ya Simba ipo kwenye umaliziaji.
Mshambuliaji.
Kocha anapofika hatua ya kuopt kumtumia kiungo, tena sio kiungo, kiungo mfupi kama namba 9 na kukuacha striker ambaye una mwili, una kila kitu ambayo, yani kwa physical appearance tukikuona una attributes zote na ni nafasi yako kucheza, hapo kuna walakini. Na ndo hapo kauli ya Adamu Adamu inapokuja. Mi of course okay, kuna kumheshimu mtu, kuna
Ndio useme bora angalie movie. Ndio aseme bora angalie movie kuliko kumwangalia Pa Omar Jobe.
hiyo sijaisikia hiyo kwamba bora angalie movie.
Akasema hivyo.
Amesema hivyo.
Maana alisema kwamba
Unajua kuna
kama akikosa movie waga anaangalia mechi za Ulaya, na akasema niliangalia mechi ya juzi ya Arsenal, si ndio?
aliangalia mechi ya Arsenal. Amesema yeye kuna mechi anaangalia mechi, lakini anaangalia zile mechi ambazo anahisi atajifunza kitu. Umeona?
Hapo akiwa amekosa movie.
Ila kwa sababu hata jinsi alivyokuwa anaiwasilisha hii kauli, ni mwangalie Pa Omar Jobe. Yaani najifunza nini kwake?
Mimi mwangalia Jobe.
Umeelewa?
Sasa sometime ukiangalia kitu alichokifanya unaona kauli kama ina ukweli.
Inategemeana, lakini kwa sababu pale
Kwamba anaweza akaeleweka.
Kwa kwamba anaweza akaelewa.
Adamu Adamu si ndo kaaminika kwenye kikosi cha kwanza, si ndio?
Kwa sababu Adamu Adamu, elfu mbili na tunazungumzia 2019-20 akiwa na JKT Tanzania kafunga mabao 13 kwenye ligi. Umeona? I think ilikuwa nyuma ya John Bocco, Prince Dube alikuwa na mabao 14 I think, yeah, umeona.
14.
Kulikuwa kuna Meddie Kagere, umeona. Kwa hiyo alikuwa ni mshambuliaji ambaye by the time msimu huo unamrank katikati ya washambuliaji hao. Msimu unaofuata 2021 akiwa na JKT Tanzania walitengeneza moja kati ya partnership nzuri sana yeye na Dani Lyanga.
Yeah.
Akafunga mabao 7. Kabla msimu hujamalizika akasajiliwa na Al Wahda ya ligi kuu ya Libya. Umeona? Kwenda kule of course mambo hayakuwa mazuri sana, akarejea akacheza Ihefu, mambo ya kwenda sawa, saizi yuko Mashujaa.
Akarejea
Amefunga mabao 6.
6.
Sasa unawaza
Na anaanza mbele ya mfungaji bora wa kikosi cha Namungo msimu uliopita, Radiant Lusajo.
yeah, Reliants Lusajo, umeona. Kwa hiyo ukiangalia profile yake inamlinda, na huyu ni mchezaji ambaye msimu huo wa mabao 7 alikuwa tayari ana hat-trick.
Yeah.
Umeona kwenye ligi kuu nafikiri zilikuwa kati kama sio 2 3.
Yake ikiwemo. Umeona? Kwa hiyo yeye anachokizungumza kwamba kwa ligi kuu bara ukianza kusema kwamba yeye akae aanze kuangalia Jobe akajifunze kwake, Adamu, yaani mimi nishafanya mambo makubwa sana.
Aanze kumwangalia Omar Jobe.
Umeona, kwenye ligi hii.
Lakini je, Adamu Adamu akienda kwenye kikosi cha Simba ataanza? Sababu inabidi tumheshimu Pa Omar Jobe pale. Japo watu wengi huwa wanaamini kitu kimoja kwamba kuna wachezaji wameenda Simba walikuwa na bahati. Mfano mtu anakuambia Che Malone Fondoh, si ndio? Kaenda Simba hakukuwa na mtu pale. Kwa hiyo obvious moja kwa moja ataingia kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Fredi, Jobe wameingia kwenye timu ambayo haina mshambuliaji. Obvious mmoja wapo lazima aingie kikosi cha kwanza. Atakayeonyesha kidogo jitihada anaweza akaingia kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana tukachukulia kwa aina hiyo, lakini siamini sana kwa sababu pia huyu pia Adamu Adamu au Jobe ukimpeleka Mashujaa kuna possibility akaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, kwa sababu tunaangalia quality ya mchezaji na mahitaji pia mfumo wa mwalimu.
Okay.